DCI ria. Mimi nataka niseme hivi kabla niongelee mjadala. Wacheni kuonyesha polisi nyinyi ni waoga. Nyinyi si waoga. Mko hapa wengine hatujakula. Hatuna uwezo wa kuanza kukimbizana na polisi. Polisi kama watazidi kutumwa mahali hapa, wasikuje kulaumu bunge la Jacaranda. Sababu hii bunge la Jacaranda ndio limesaidia polisi kujulikana, hata wao wanaumia. Kama si hii bunge la Jacaranda, polisi wako wanajulikana au wanatoka kwa mshahara 2,000. So tafadhali polisi ambaye unatumwa hapa, tunajua DCI wamekuwa recruited karibu 700, lakini wasikuje kufanya training na watu wa Jacaranda, sababu hawa vijana wako njaa na hawa vijana wataumiza mtu hapa. Mtaanza kusema kijana wa Jacaranda waliua mtu hapa. Tunataka tuambie polisi, sisi kama bunge la Jacaranda, najua watu wameogopa kusema hapa, tunawapatia 72 hours wakuwa wameturudishia podium yetu hapa. Tunataka stand. Hiyo stand ilitengenezwa na pesa na haikutengenezwa na serikali ya William Samoei Ruto. Hii stand ilitengenezwa na hao wananchi kwa ajili waweke shida zao hapo. So tunapatia serikali ya William Ruto, tunauliza Jacaranda, kama wanasema watu wetu walishikwa hapo, walipelekwa kwa Kanjo, koti ya Kanjo saa 1 ama kwa uwanja Jacaranda, ni viwanda gani walikuwa wamekuja kutafuta mahali hapa? Tutaandamana tukielekea hiyo ofisi na hiyo koti ya Kanjo hiyo. Sisi hatutazidi kuumia hapa, ambapo tunapoongea hapa tunaanza kukimbizwa hapa kama si ni wezi. Wezi hawako hapa, hawa vijana hawana kazi. So DCI unapotumwa hapa, ambia mkubwa wako mwenye anakutuma anaweka maisha yako hatarini. Hapa ni vijana wanajaribu kuexpress shida yao. Hapa ni vijana wanajaribu wamefutwa kazi wa kawaida wala mahali hapa. Sasa nyinyi mnakuja hapa usiku mnaanza kukimbiza vijana hapa, mnafikiria sisi tutaogopa. Enough is enough. Na sisi tunasema tutajiprotect, sababu sisi wengine hatuna makao. Tunakaa hapa mpaka saa 2 saa 3 tukifikiria tutalala wapi. Alafu DCI na polisi na sijui watu wengine mnakuja mkitusumbua hapa. Tumechoka, tunajua hata unalala njaa. Na huyu kijana hata ukimshika sana hata 50 bob atakupatia. So tunakuomba Bwana Ruto, sisi tumechoka. Mambo ya finance bill sisi tulikataa. Na ni bunge la mwananchi lilikataa finance bill. Na wakijaribu kupitisha, tunangoja hiyo siku wapitishe. Tutatoka mahali hapa, tutafanya maandamano mpaka usiku na mpaka asubuhi. Hatutafanya maandamano mchana, sababu sisi tunaumia, kampuni zinazidi kuhama Kenya. Hatuwezi ongea, kampuni zinafuta watu. Hatuwezi ongea sababu tukiongea inajulikana. Hiyo ukoloni uliisha, na sisi tutasimama na ukweli na kutetea ukweli wetu mahali hapa. Saa hii ukiangalia watu wanakufa huko North Rift, bado watu Mackenzie ako ndani, but maiti zinazidi kupatikana fresh. Tutakubali maiti zinapatikana fresh, na wamesema pale mahali kuna kafi, hapo mahali kuna polisi usiku na mchana. Hizi mili fresh zinatolewa kwa shimo gani? Ni nani aliwazika? Serikali iache kutupima na iachane na wananchi wa Jacaranda. Full stop. Wakujie Ibrahim Nyangweso tunasema.